Mimi ninaitwa Catherine. Napenda jina langu. Ukiniita Catherine hujanikosea, bali umenifurahisha. Ni mke wa mchungaji Emmanuel Jovin Boniface. Mimi na mume wangu tunamtumikia Mungu pale kanisa la TAG Zinga Bagamoyo. Kuna neno Mungu analisisitiza kifuani mwangu katika kile kitabu cha Mithali. Tulisoma hilo kama utangulizi wa somo langu. Sijaanza kufundisha. Rama seketeri makaya. Biblia inasema Mithali 8:18. Biblia inasema Mithali 8:18 inasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Wakati Mungu akinipaga kazi maalum ya kufanya, nimefanya kazi nyingi sana. Anaponiita kwenye kazi maalum, najiulizaga, Mungu, natamani pesa. Hii kazi itanisababishaje kupata pesa? Mbona sioni vyanzo vya pesa kwa habari ya kazi hii? Hili andiko huwaga linakuja moyoni mwangu. Utajiri na heshima vyote viko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Hata mwezi wa kwanza mwaka jana nilimaliza chuo nikaitwa kwenye idara ya elimu. Nikasema, mbona ninasikia walimu hawalipwi vizuri? Mbona hivi na hivi? Andiko liniambia utajiri na heshima viko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Tunatamani tuwe matajiri, lakini kabla sijakufundisha zile mbinu, nikuelekeze usije ukapotea kwenye ule utajiri. Kumbuka utajiri uko kwa Bwana. Kumbuka Bwana ndiye chanzo cha utajiri huo. Yeye ndiye mmiliki wa vitu vyote, na kama ni mmiliki wa vitu vyote, aweza kuachia kwa yoyote atakaye, aweza kuachilia kwa yule ambaye anampenda. Ili andiko kabla ya mistari hiyo niliyosoma, kabla ya hapo Biblia inasema nampenda yeye anipendaye. Ina maana Bwana akikupenda anaweza kukuhudumia jinsi ambavyo unatamani uhudumiwe. Ajua mahitaji yetu, ajua shida zetu. Wewe jiachie kwa Bwana, atakupa maarifa zaidi hata ninayoenda kukufundisha leo. Atakupa vyanzo zaidi hata ninavyoenda kukufundisha leo. Atakuonyesha fursa hata zaidi ninavyo kukufundisha leo. Maana utajiri vyote ni vyake. Anasema naam, utajiri udumuo. Ninampenda huyu Yesu. Ninampenda huyu Yesu. Naenda kukufundisha fursa za ujasiriamali. Nyinyi watu wa Dar es Salaam mna raha sana. Nyinyi huku kwenu mna fursa nyingi sana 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 sana. Yaani ni sana. Nitawafundisheni shuhuda na nitawaambieni uhalisia jinsi ulivyo kwa sasa. Mna vitu vingi. Sasa hapa tuna wajasiriamali wapya, tuna wajasiriamali wanaoendelea. Hebu naomba uwe mwaminifu. Nikisema habari ya mjasiriamali ni mtu yoyote. Ngoja nikupe tu maana, kwa sababu unaweza ukajikataa ukajiona wewe ni sio mjasiriamali. Mtu yoyote ambaye ni mbunifu au anayetoa wazo la biashara linaloweza kuzalisha bidhaa. Kama wewe ni mbunifu upo hapa. Lakini bado kama ni wewe una kitendo cha kuunda au kutangaza au kuendesha biashara ambayo mara nyingine huwa biashara ndogo. Kuna tofauti kati ya mjasiriamali na mfanyabiashara. Mfanyabiashara ni yule mtu ambaye anamtegemea mjasiriamali. Yeye huyu mfanyabiashara tunaita wafanyabiashara ndogo ndogo. Naomba nikupe utofauti wake. Huyu mjasiriamali huyu ana kanuni ambazo anapaswa kuzijua ili kutengeneza au kuzalisha kitu chenye ubora. Ila katika biashara kazi kubwa ni kuangalia uhitaji wa soko na idadi ya wateja. Wote hao wanategemeana. Kwa hiyo mmoja asipokuwepo mwingine anaweza kupoteza kabisa mwelekeo wake. Mjasiriamali ni lazima ashirikiane na mfanyabiashara katika kutimiza lengo mahususi la muhusika. Kwa mfanyabiashara na mjasiriamali hawa ni watu wawili tofauti. Mjasiriamali ni mbunifu au mtoa wazo la biashara linaloweza kuzalisha bidhaa, lakini mfanyabiashara ni mtu anayeuza bidhaa iliyokwisha zalishwa na mjasiriamali kwa lengo la kupata faida. Kwa hiyo mjasiriamali huyu anafanyaje? Anabuni. Anaweza kubuni katika kutoka kwenye mwanzo kabisa, kitu hakijawahi kuwepo, akabuni. Mfano, mimi niliwahi kujifunza kutengeneza mapochi, hereni na cheni. Haya mapochi ya shanga, mapochi ya kava na vitenge, mapochi ya kutengeneza na vimbao, mimi ninajua. Na nilijifunzaje? Nilikuwa na mama mtu mzima anatamani kujifunza hivyo vitu. Ametembelewa na wazungu anataka kumfundisha. Sasa yule mama hajui kusoma wala kuandika. Akaniita nikiwa bado binti, Catherine, njoo nisaidie kusoma hivi vitu vinakuwaje. Wakati ninasoma na mimi nafanyaje? Ninaelewa humo. Nilipofika Bagamoyo na vile vitisho nilivyotishiwa na yale mazingira niliyokuta, nikasema ninaanza na hapa. Kwa hiyo wakati niko jikoni uji unachemka, mimi niko na shanga, niko na mbao. Ninafanyaje? Wazo liko kwenye kichwa changu. Nimepewa ABC D kwa kamba zile tunatumia mshipi. Mshipi unaingiza huku unaingiza na kule na kule. Kwa hiyo ninafanya hivyo. Sasa ninatoa umbo gani? Umbo liko kichwani. Kwa hiyo silali mpaka lile umbo lilo kichwani nifanyaje litokee. Kwa hiyo ninaweza nikakutengenezea pochi nikakuandikia na jina lako. Naweza nikakutengenezea pochi nikakuandikia labda nembo TAG. Ni nini sasa? Ninatoka kwenye nafanya nini? Ubunifu, creativity. Huyo ni mjasiriamali. Lakini pia unaweza ukakikuta kitu kimeshatengenezwa, unakichukua kile kitu unakiboresha, unakiwekea vitu nakshi zingine. Kuna watu wanachukua kama chupa wanazipaka rangi, wanaweka maua pale, tunaita anafanya innovation. Means kwamba anatoa kitu ambacho kilikuwepo anakiongezea nini? Ubunifu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wanawake, mjasiriamali nitakwambia sifa zake, lazima awe mbunifu. Usichoke kubuni. Asubuhi buni, mchana buni, jioni buni, lala usiku buni, amka asubuhi buni. Natoka tokaje hapa? Mazingira yakibadilika na wewe badilika. Usikae kama jiwe la mtoni. Umebadilisha mazingira na wewe badilika, kakaa kulingana na mazingira. Vitu vingi vinanijia kichwani. Wakati ninasoma degree yangu ya kwanza ni ya biashara, Business Administration with Education. Wakati tunaambiwa kuna namna ambavyo huyu mfanyabiashara au mdogo ama mjasiriamali anatakiwa kuanza ayaelewe mazingira yake. Naomba nianze na hapo. Yaelewe mazingira yako. Yaelewe mazingira yako. Wewe unaishi wapi? Wewe uishi Bagamoyo nakoishi mimi. Sio wote tunaishi mtaa huu tuliokuwepo hapa kanisani. Wewe unaishi wapi? Je, umefanya kazi? Ni mfanyakazi, ndio, mwajiriwa. Mazingira ya kazi yako yakoje? Je, mwenzangu ni mkulima, mazingira yako ya kilimo yakoje? Ardhi ya udongo wako unakubali nini? Ni kichanga, ni tifutifu, ni udongo gani mfinyanzi? Yaelewe mazingira yako. Wewe umeolewa kama mimi nilivyoolewa na mchungaji Jovi. Mazingira ya ndoa yako na nyumba yako inakuruhusu vipi kufanya majukumu yako? Una watoto leo unanyonyesha, kesho unyonyeshi tena. Mtoto amekua. Mazingira ya mtoto wakati ananyonya ni tofauti mazingira ya mtoto aliyekuwa. Tunakubaliana wanawake? Namshukuru Mungu nina watoto. Nilifanikiwa kupata watoto watano kwa neema ya Bwana. Yaelewe mazingira yako, tembea kulingana na mazingira. Hakuna excuse ya kutofanya chochote kujipatia kipato useme sasa ninanyonyesha. Haipo hiyo. Nitakwambia wewe unayenyonyesha ufanye nini upate kipato. Haipo. Useme mimi ni mfanya kazi, ajira haitoshi wapendwa wangu. Haitoshi. Kumbuka unavyoajiriwa unampa ile faida, unampa bosi wako. Faida inaenda kwa mwajiri wako, unamtengenezea yeye faida. Je, faida yako wewe binafsi iliyotokana na wewe mwenyewe moja kwa moja iko wapi? Nakumbuka kuna kustaafu. Sije ukaanza kujifundisha biashara katika hali ya kustaafu. Wewe una mume mzuri, anakukataza kufanya biashara, anakukataza kwenda na kule kufanya kitu. Mazingira yako ni hayo. Kuna kazi unataka uifanye kulingana na mazingira ya mume uliye naye. Maana yatupasa kutii. Bwana atusaidie sana. Yaelewe mazingira yako. Unapoelewa mazingira yako, Kuna jambo utalielewa hapo. Utajua fursa zilizopo katika mazingira hayo. Utajua fursa zilizopo katika mazingira hayo. Je, mazingira yako ya kazini kwako yana fursa zipi? Wale wafanyakazi wenzio wanahangaika na vitafunwa, wanahangaika na nini? Wanapenda kuku wa kienyeji au mayai ya kienyeji? Si unawajua status zao? Wanapenda nguo za dukani. Wanasumbuka na nini pale kazini? Ni vikombe vya kunywea chai. Niliwahi kuwa mwajiriwa ofisi ya Wizara ya Afrika Mashariki enzi zile, chini ya Samuel, chini ya wakati enzi zile tunafanya kazi ofisi moja na mama wa Kisiala Samuel Sita. Pale ofisini tuliangalia mazingira yetu, shida ni nini? Asubuhi mimi nakuja nayo hiyo shida kuitatua. Fursa. Shida ni vitafunwa. Mimi nakuja na hivyo vitafunwa. Kabla ya jioni kufunga muda wa kazi natangaza sera. Jamani, nachukua oda za kesho. Maandazi mangapi? Chapati ngapi? Shida ni nini? Angalia. Ni kwamba naongea taratibu ili nikurudishe. Usinitazame tu mimi. Fikiri pia, tazama pale unakotoka. Kuna shida gani? Ni nini watu wako wanahitaji? What is your demand? Customer wako ana demand gani? Kuna demand gani pale? Hebu rudi, rudi, rudi pale. Kuna watoto wengi. Kwa unajua hapa ni pampers tu kwenda mbele. Una wanafunzi, uko karibu na shule, unajua mahitaji ya wanafunzi ni nini? Peni, penseli, vidaftari, vipipi, vinini. Angalia mazingira. Sisi Bagamoyo ni madela. Angalia watu wanaokuzunguka ni watu aina gani? Uje kuna fursa? Na ukishaijua hiyo fursa, jua namna ya kuitatua hiyo fursa. Jua namna ya kuitatua hiyo fursa. Namna ya kuitatua hiyo fursa. Kwanza angalia ni kina nani wanaweza kuitatua hiyo fursa. Yamkini hiyo shida au hiyo opportunity, hiyo fursa walishaiona wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hiyo fursa walishaiona wengine. Tafiti soko la hiyo fursa. Je, kuna nani anafanya hivyo unachotaka kukifanya? Na anakifanya kwa ubora gani? Fanya research ya muda mfupi. Aha, anafanya kwa ubora huu. Wao wanafanya vitafuno, wanauza tumbua, lakini vitumbua vyao wanaleta tu shagalabagala wote kwenye dishi na kile cha kubania. Mimi vitumbua vyangu nitalivileta viko ndani ya mfuko au ndani ya aluminium foil kama ni chapati. Nitachukua oda mapema kulingana na standard za watu wangu. Nitajua huyu anakula chapati tatu, yule anakula chapati mbili. Jioni wakati naziandaa au asubuhi nazitenga kabisa. Kama ni sambusa nachuaga tano tano, siendi shule zote zikiwa kwenye nini? Kwenye bakuli moja, na kwa tayari nimeshaziweka kwenye vimfuko vimfuko. Akija ni haraka kumpa na napata hela yangu. Haleluya. Lazima uwe mbunifu. Lazima akili yako icheze. Vitumbua mnauza watano, lakini wewe waweza kuuza na ukashinda wote. Hayuko mganga wa kienyeji hapa. Ni wewe namna gani unaweza kujua namna ya kuikabili fursa iliyopo na katika ushindani uliopo. Yamkini hauko peke yako anayefanya vile. Mimi ni winga na sioni aibu kusema winga. Hilo ni jina la mtaa, si ndio? Mimi ukiona status yangu narusha nguo, narusha vitu mbalimbali. Watu wananichagulia hapa sasa hivi nikitoka hapa naenda kuchukua bidhaa Kariakoo. Ndio maana nikamwambia nyinyi watu wa damu na vitu vingi sana. Sasa kuna siku watu walitaka kuku, mimi sina kuku. Mimi jamani nimezaliwa gorofani, sijui kufuga, usinicheke. Lakini nikasema lazima kuku nizipate. Nikaweka oda. Akiniagia mmoja namwambia mmoja siwezi kwenda shamba na kuku mmoja. Kwa naangalia karibu na zile sikukuu zile, au nawaambia kuna kwa kienyeji kuna mahali, na kuchukua oda 15.
Kwani si masoko yanauza kuku yapo hayapo? Nafika pale nichinjie, nitengenezee. Funga hivi, funga lebo vizuri, naweka na ule usafi mzuri. Naongeza na 5,000 pale juu. Nampelekea mpaka alipo. Afu namwambia nilipe pia delivery. Sijaingiza hela. Kwani nimefuga kuku? Kwani nimefuga mayai? Lakini sijauza kuku. Sijauza mayai. Yaani ukiona fursa, tafuta na namna ya kuikabili hiyo fursa. Ninaikabirije hii fursa? Nimesema jambo la kwanza, yajue nini? Mazingira yako. Na ukiyajua mazingira yako, ona fursa zilizopo, si ndio? Katika mazingira hayo. Najua namna ya kukabili kama kuna competition yoyote, kuna yoyote ambaye anafanya jambo ambalo unatakiwa kulifanya. Bwana na atusaidie sana. Ukishajua mazingira na ukajua nao aina wako wateja wanahitaji nini na ukaweza kuwakabili, jua na mahali pa kupata hivyo vitu, vielewe. Unavielewaje? Kwa kutafiti. Fanya kuwa mtafiti, usichoke kutembea. Tembea, uliza. Si unamsalimia mtu, jamani, habari nzuri, ninatafuta sehemu anapolima mchicha, kama kuna bonde la mchicha, nahitaji mchicha mwingi. Mwingine atakwambia nikupeleke, huyo ni winga mwenzangu, anataka na yeye cha juu. Mwambie naomba niongoze njia. Siku ya kwanza unaweza ikakutoka hela, lakini siku ya pili haitakutoka hela tena. Jua fursa zinazokuzunguka. Nimeongozwa na Roho Mtakatifu kusema hivyo kwa sababu sisi ni wanawake. Mazingira yetu sometimes yanakuwa limit, yani yanakuwa yana vizuizi vingi. Je, wakati huu nifanye kitu gani ninanyonyesha? Wakati huu nifanye kitu gani ninalea mimba? Wakati ni huu nifanye kitu gani? Siwezi kwenda kulima tena mboga mboga. Siwezi tena kupandisha beseni kichwani kufanya. Nifanye nini? Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Na bidii yako itakufikisha mahali unapotakiwa kufika. Oh, nina mambo ambayo natamani kukwambia. Zipo kanuni za mjasiriamali ambazo mjasiriamali lazima zifuate ili afanikiwe. Kanuni za mjasiriamali ili mjasiriamali anatakiwa kuzifuata ili afanikiwe. Kanuni ya kwanza, lazima awe mbunifu, na hiyo nimeielezea. Hii ni tabia muhimu ambayo mjasiriamali yote yule lazima awe nayo. Bila ubunifu, kwa hicho unachokifanya ni bure. Mbunifu ni kutengeneza kitu awali au ni kitendo cha kufanya maboresho. Kwa mfano, utaona kampuni fulani za utengenezaji simu kila kukicha wanafanya ubunifu kwenye bidhaa zao ili kuongeza wateja. Ubunifu huu upo katika aina tatu. Ubunifu upo katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, ubunifu katika kuendeleza na kuboresha bidhaa au huduma yako iliyopo tayari sokoni. Ubunifu katika kuendeleza na kuboresha bidhaa au huduma yako iliyopo tayari sokoni. Innovation in process. Ubunifu katika kuendeleza na kuboresha bidhaa au huduma yako iliyopo tayari sokoni. Ubunifu katika kuendeleza na kuboresha bidhaa au huduma yako iliyopo tayari sokoni. Kama unafanya vizuri katika bidhaa au huduma, ni lazima uendelee kuboresha zaidi ili kulinda wateja wako na kukidhi matakwa ya wateja wako, na huduma yako au bidhaa kuwa na vifungashio bora, kama hapo awali nilipoanza kusema. Kila siku unauza vitumbua. Hebu siku nyingine hebu buni namna pia ya uuzaji huo vitumbua. Wapelekee watu tayari vimeshafungwa. Kila siku unafanyaje? Ni shughuli gani zinafanywa sana? Okay, mboga za majani. Tunauza mboga za majani kila siku. Siku nyingine basi badilisha ubunifu. Tafuta zilizo katakata. Alafu nimegundua mimi ni washirika wangu wanafanya hizo biashara. Mimi washirika wangu ni wajasiriamali kama mama yao. Jana ndio mama mmoja akanishtua. Tuna semina inaendelea kanisani. Kwa nini nataka mboga? Akaniambia, mama, sasa hivi ninazo za kukatakata, ninazo za kuuza kama fungu.
Nikamwambia unapata faida ukikata. Tena mama, nikwambie faida mara mbili. Kwa maana sisi tunaponunua fungu tunaenda kukata wenyewe lile fungu lile, si ndio? Ukienda kukata mwenyewe utapata nyingi. Sasa akikata mwenyewe lile fungu moja linatoka hizi mbili spinach. Umeona? Kwa hiyo anatamani, mimi namhurumia ile process ya kukatakata, naona kama muda pia ni wa kuhesabu. Mimi kwangu muda ni cost. Muda ni hela, si ndio? Kwa hiyo ananyimba napata mara mbili. Kwa sasa hivi anauza vya kukatakata, ameshakufungashia kwenye nini? Kwenye kamfuko. Wenyewe haraka zao, hawana muda nyumbani, anajibebea, kanirahisishia na umemsaidia na yeye. Haleluya. Kule nyumbani kwetu tuna kisamvu, huku pia nahisi kisamvu kipo. Kuna ubunifu, anatwanga kabisa. Kuna yule ambaye anataka kutwanga mwenyewe, unamwambia kipo, lakini pia nina huduma ya kutwanga pia. Unamwekea kule na kachumvi na kitunguu swaumu, unatafuta vile vifungashio vinauzwa Kariakoo vizuri, vile vitekaway vizuri unaweka, hapo pale unaweka kile kipilipili cha mwendo kasi. Yaani akiangalia hata kama hana mpango wa kupika kisamvu kwake, ana mate yanamtoka. Jamani, si kisamvu kile kile, lakini si mbunifu huyu. Yaani nyinyi leo nilikuwa nimejifunza kuletea vitu hapa na mngenunua. Nimekuwa na mambo mengi, nimetoka Pemba kwenye umisheni na kongamano naendelea kanisani, nina jana siku nilikuwa na kitchen party. Afu mimi Bagamoyo unajua hapa nimetoka saa 11 mnajua. Yaani unatwanga kisamvu chako kizuri. Yaani nakwambia Jumapili baada ya ibada ule mchana wanawake tunawaza nyumbani kukoje huko. Akitoka akiona kwenye ile meza kwenye kite kile kisamvu anasema hapa simebaki karanga tu na nazi. Utauza tu. Kuna namna ambavyo unaweza kubuni biashara yako hata kama mbaya itaonekana nzuri. Si namna tunavyoiweka na namna unavyoielezea. Haleluya. Haleluya. Hebu tuende namna nyingine ya ubunifu. Muda wangu unaenda kwa haraka. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya ubunifu ni katika uzalishaji wa bidhaa au huduma. Ubunifu mwingine ni katika uzalishaji wa bidhaa au huduma, innovation in product or service. Mjasiriamali lazima awe mjanja kujua soko la huduma na bidhaa linataka nini. Uendane na soko, usibaki nyuma ya soko, ili kuweza kuimiliki ushindani unaokuwa kila siku na kuweza kumridhisha mteja. Lazima tufikie mahali tumridhishe mteja. Mfano kama mama lishe, hakikisha chakula chako kinamvutia mteja kila siku. Kama ni bidhaa ya vinywaji au fundi dereva au mwalimu au chochote kile kinachohusu bidhaa au huduma, hakikisha mteja wako unampa bidhaa au huduma itakayomlazimu kurudi kwako tena kutokana na ubunifu wake. Lazima bei ilingane na thamani ya huduma au bidhaa yako. Thamani kubwa na nzuri ya huduma au bidhaa hutengeneza mazingira ya kumvutia mteja, na mteja hujikuta anaridhika na bei hiyo hata kama ni kubwa. Mfano, ubora wa simu, gari, dawa na vyakula. Lakini hapa niko kwenye bei ya bidhaa. Naomba niongee sasa kitaalamu kwenye bei. Unapoweka bei ya bidhaa yako, kuna vitu naenda kwa niviongee vya kitaalamu. Cha kwanza, ujue status za wateja wako. Mfano, watu wa Oysterbay na watu wa Tandika status zao ni tofauti, si ndio? Tunakubaliana? Ingali sio Oysterbay yote, ni ile Oysterbay tunazozijua sisi. Na watu wa Tandika, ile Tandika tunayojua wale wanaokaa watu wa uchumi wa chini, na watu wa uchumi wa juu status zao ni tofauti. Huyu wa uchumi wa juu ukimpa kitu cha bei rahisi anakiona hicho kitu ni feki. Tunaelewana? Inaweza ikawa ni OG yenyewe, lakini kwa bei yako anaweza akakuonea wasiwasi. Bei hii? Hapana, hichi kitu feki. Nenda kulingana na status za watu wako. Wa Oysterbay hicho kitu muuzie hata 500,000 na atakufurahia, atasema hichi kitu ni OG kwa bei. Lakini Watandale na Tandika tena pale sokoni, hiko kitu ulichomuuzia kwa Oysterbay 500,000, yeye huyu muuzie 50,000. Amina. Jua status za wateja wako. Hilo Lakini 50,000 na bado unapata faida, usijipunje. Lakini bado kwa habari ya bei pia, usipige tu bei ya manunuzi peke yake. Wengine anasema nimenunua nguo 50,000, nitaenda kuuza 80,000, tayari hapo nina faida 30,000. Piga na mahesabu mengine yafuatayo: nauli, muda, jilipe mshahara. Jilipe nini? Mshahara. Wewe mwenyewe unaweza kucalculate nani hiyo gharama ya muda. Ningekuwa nalipo kwenye hii nguo ningejilipa 5,000 muda wangu, si ndio? Jilipe chakula, kama nitakunywa maji nitafanya, jilipe hiyo kitu. Hata kama ni 500 500, kama utaenda kuchukua kwa mzigo mkubwa utapata jumla yake yote. Kwa ukifanya mahesabu haya yote utajua kwamba hii ndio mtaji, hii ni ile nini hela ya matumizi, si ndio? Hii hapa ndiyo faida ya kuondoka nayo. Usiseme faida ya 30 wakati hapa hujatoa nauli, hapo hujatoa maji ya kunywa uliyokunywa, hujatoa na ule muda wako uliotumia. Muda ni muhimu sana. Na ndio maana mimi nikija Dar sipendi kufanya jambo moja. Leo nimekuja kwa ajili ya semina na kongamano, lakini nitaenda Kariakoo na bado nina kikao cha familia. Bwana anatusaidie sana. Kwa hiyo tujue namna ya kutengeneza bidhaa zetu. Lakini nenda ikiwezekana katafiti pale yule bidhaa inapotokea kabisa. Kama huwezi kwenda China au wapi, basi pale pale Kariakoo kuna duka ambalo wao wanauza, wengine wananunua. Naipenda sana Kariakoo. Ukienda duka hili ukaambiwa nguo 5,000, ukaenda duka nyingine utaambiwa nguo 4,000, ukaenda nyingine utaambiwa nguo 3,500. Usitoke kuuliza, uliza tu. Mwisho utafika, hehe, kumbe wamegotea hapa. Sio jambo rahisi kukuta huko. Sio jambo, itakubidi kwanza kule kwenye 5,000 ununue kwanza, si ndio? Kama ni saa ufanyaje? Ununue nini kwanza? Yaani lazima mara ya kwanza kikutoke tu. Kikikutoka ukienda duka, jamani natafuta saa kama hii, si ndio? Hapa hizi nataka kwa jumla. Nenda mtaa fulani, na maduka ya jumla hayapo wazi. Leo nawapeni siri za Kariakoo. Hayapo pale unapopita barabarani. Yako ndani ndani ya miti. Sasa hivi Kariakoo nyingi ni underground. Sasa hivi wamejenga nyingi na magorofa mengi ni underground, yana underground. Kwa maduka mengi lazima ushuke nini? Ngazi. Uende uko utafiti. Usiishie kwenye duka moja, ishie na maduka mawili matatu, alafu kaa kunywa juisi ya mua. Tathmini. Kule nilikoanzia ndo bei ghali au huku nilikoishia ndo bei ghali? Aha, kule bei rahisi je, au hiki ni OG kile fake yake? Maana Kariakoo kuna fake na OG yake. Si ndio? Kipi OG yake na fake yake? Unajifanya nimenunua hii saa. Hii sijui ni OG, kama fake yake ina rangi kama hii. Jifanye tu mjinga. Atakwambia hii dada hii umepigwa. Hii yenyewe hii. Hii yenyewe. Unajua kule ndiko kwenyewe. Unajua kule ndiko kupigwa. Hata mimi nishai kupigwa. Na mimi nishai kufanyaje? Kupigwa. Nakwambia safari ya kwanza lazima ulipe gharama. Unabidi utafiti pale ambapo ili upate kwa gharama nafuu, ili unapokuja kuuza kulingana na aina ya wateja wako faida uione. Nionyeshe watu waliobarikiwa, nitakuonesha kanisa lililobarikiwa. Nimeonyeshe mwanamke aliyebarikiwa, nitakuonyesha ile familia yake ilivyobarikiwa. Sisi ni kina nani? Tuko Bagamoyo leo tunamiliki nyumba ya kuishi na nyumba zingine za kupanga. Sisi ni kina nani? Tuko vichakani kule kwenye mindizi na migomba, kwenye miogo, kwenye nazi, kwenye mikorosho. Wewe uko Goba mahali hapa, mahali pana fursa kila tele tele tele. Barabarani huko kuna fursa. Je, unazitumiaje hizo fursa? Ni namna gani umemshirikisha Mungu kwenye hizo fursa? Ni namna gani umekuwa mtii na maagizo ya Bwana? Ni namna gani umekuwa mtoaji mzuri wa mafungu ya 10 na machangizo mengine? Ni namna gani umeamua ufanye kwa nguvu zako zote? Fanya kwa kadri neema ya Bwana itakayokujia juu yako. Fanya kulingana na mazingira ulio nayo. Muombe huyo baba, atakuelewa tu. Anza naye kidogo kidogo, baadaye atakuelewa unapoona matokeo. Aone siku Kitunguu, mafuta na kila kitu. Mwambie baba ni yale maandazi, ataheshimu hayo maandazi. Na kama itoshi, aone ni namna gani unavyovalisha watoto. Nenda hata ukiwezekana mvalishe na yeye mwenyewe. Mwambie baba, leo nimeuza Bwana. Yaani leo nimepiga dili la maana. Nimepata mashati, nimeomba nione na shati moja ni hao. Ninakwambia ataiheshimu hiyo biashara. Lazima utengeneze namna ya Mungu wako kuheshimiwa. Pale mtaani tunadharauliwa sana tuliokoka. Lakini ukiangalia dharau ni kwa sababu hatuna vitu. Uongo uko? Tukijiangalia mazingira yetu yanatucheka. Oh, rikandarabasaka. Roho Mtakatifu anaikataa hii kitu. Kwa nini Yesu wetu adharauliwe? Mwanamke una mikono, mwanamke una maarifa. Hiyo ardhi aliyokupa hata kama ni pa kupanga, tengeneza hata makopo makopo, panda mboga za majani. Anza na ulicho nacho. Anza na ulicho nacho. Fani gani unayo? Itumie hiyo fani ulio nayo. Tumia hiyo ulio nayo. Kwenye idara yetu ya wanawake, zile siku za kukutanika ziwe siku zingine za kufundishana vitu vya kufanya, kazi za mikono. Tufundishane. Wewe unayejua fundisha wengine. Jinsi unavyofundisha ndivyo unavyozidi kujua zaidi. Nataka tuombeane. Na nini tunaenda kuombeana? Tuomba Mungu atufungue hapa. Unajua mtu akifungwa hapa, Mama Nyirenda, hawezi. Hatajihurumia, hata atajiona maskini. Mungu atoe ile kongwa lile la kujiona sisi ni wa kushindwa, mimi na mume wangu ni maskini. Tunataka kuliondoa huo wimbo katika fahamu zetu. Tunataka kuondoa ule wimbo wa kusema watoaji ni mama fulani na mama fulani na mama fulani, mimi sina kitu chochote. Tuache wenye magari watoe, mimi sina. Ufahamu hapa, kila mtu atajiombea ufahamu wake. Mungu nifungue, Mungu nifungue, nianze kujiona vile unavyoniona. Baada ya kuombea hiko, tunaombea mikono yetu. Kuna wengine tunafanya na wewe unafanya na mwingine anataka kwenda kuanza leo. Mwambie Bwana, pamoja umeshanipa mfahamu, nipe na bidii, bidii, hodari, nikafanye, nikatende. Roho Mtakatifu nifundishe cha kufanya. Ombea mikono yako. Lakini pia na roho zetu. Sijui utoaji wako kwa Mungu ukoje. Mimi najua wangu, wewe wajua wako. Mwambie Mungu kama kuna eneo baba sifanyi vizuri, nifungue, nifungue, maana hicho ni kiroho kabisa. Nifungue kwenye eneo la fungu la 10 Bwana. Leo kuanzia sasa ninaanza kukutolea. Nifungue kwa habari ya sadaka, ninaanza kukutolea leo. Nifungue kwa habari ya machangizo mbalimbali, sio mimi wa ahadi tu. Sio kila siku ni ahadi tu. Sikutoa, unatoa ulicho nacho. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 kama sikosei, anasema kwa kadri ya umaskini wao ndivyo walivyozidi kufanyaje kumtolea Mungu kwa ukarimu. Kwa kadri jinsi walivyokuwa wanaendelea kwa maskini wao walizidi sana kumtolea Bwana. Waweza kumtolea Bwana hata katikati ya drip ulizo nazo. Sijui ni drip za kiasi gani. Waweza kumtolea Bwana. Kwa sasa sina pesa, lakini na ile kitenge nilichozawadiwa kile kizuri sana, naomba nimpe Bwana iko. Sasa hivi sina pesa. Mimi nina mshirika kila siku analeta mboga za majani nyumbani kwangu. Ndio huyo jana aliniambia, mama, sasa hivi nina fashion nyingine. Na leo nimemwambia sasa fashion nyingine ninakupa mwanangu. Fungu zingine zisiwe tu mchicha peke yake, tembele peke yake, majani ya maboga peke yake, spinach peke yake. Nimemwambia mwanangu leo jioni nikirudi, ninataka mboga ambayo ni mchanganyiko. Mimi ni Msambaa, napenda ugali na mboga za majani. Kwa hiyo nikamwambia nataka mboga za mchanganyiko. Yaani uniwekee kidogo majani ya maboga, kidogo mchicha, kidogo figiri, kidogo spinach, kidogo funguliwe hili moja. Hiyo ni yenye utaalamu. Unaambia wateja sina mchicha tu, na mboga mchanganyiko mchanganyiko huu. Mwingine anasema wow, sio ubunifu, ni ubunifu. Tunaenda kumwambia Mungu atupe hivyo. Naomba usimame kwa mikono yako.